Asifiwe. Naitwa Benadeta Malugu.
Tuambie.
Jumatatu, toka Jumatatu siku nahisi, yani sio kuhisi, na maumivu ya kichwa kama vile mtu ananipiga mbao nani huku kisogoni.
Mbao kisogoni.
Najikaza hivyo hivyo naenda kazini. Jumanne, Jumatano, Alhamisi kazini. Lakini hizi siku zote kuna mtu ananifuata kitandani mwangu usiku, ananishika, ananivuta hivi mkono.
Usiku.
Yeye anatangulia mbele, mimi nakuwa nyuma.
Aha.
Lakini nikikaribia kufikia nusu ya kitanda, nakuwa nashtuka afu narudi katika akili yangu ya kawaida. Unamwona yule mtu kama kivuli kinatokea mlangoni kinaondoka. Nikijaribu kueleza mume wangu, unajua haamini kabisa hiki kitu na wala hakuamini hata siku moja.
Alikuwa haamini.
Na hakuaminigi.
Aha.
Sema unajisumbua tu kwa huyo mwamposa wako. Basi mimi nakazana tu kula.
Aha.
Naenda kazini nawasimulia wenzangu. Basi wananiambia labda hiyo pressure. Naambia sasa wewe mbamba huu pressure naitoa wapi? Siku ya Alhamisi ikabidi niende hospitali. Daktari akaniambia mbona pressure yako imeshuka?
Aha.
Basi Ijumaa ikarudia tena. Hiyo Alhamisi hiyo hiyo usiku nikaota akaja mtu mnene mwanamke akanivuta, lakini katika kunivuta nikapigana naye nikamshinda. Kumbe dadangu wa kazi naye chumba cha pili anaota hivyo hivyo. Sasa wao waga naamka mapema kumsaidia.
Ndio.
Nikawa namsimulia wakati tunasaidiana kazi, niwahi kazini. Nikamwambia dada, nimeota nimempiga mtu mnene kweli. Sasa mama, na mimi mbona nimekuotea hivyo hivyo napiga watu? Tena huyo mama mnene. Basi nikasema sasa nitoke nianze kumwagilia maua nimsaidie ndani. Ngoja nikamwagilia maua, nakuta pale mlangoni kwenye grill ambayo kutoka nje kuna bonge la chura linanitizama. Nikachukulia mlangoni kwenye grill ya mbele, yani nafungua sasa kutoka nje, nakutana na chura ananiface.
Mlangoni.
Nikasema huyu chura labda kawaida. Nikachukua fagio nikaanza kumtoa. Nikamwambia rudi ulikotokea. Chura mwenye anaongoza, akafika getini, kuna kiupenyo akapenya akaondoka. Alhamisi. Ijumaa kichwa kinauma tena. Jumamosi, Jumapili sasa jana. Nikasema ngoja niende kazini afu nitaunganisha kanisani. Baadaye mume wangu ananiambia bwana rudi, mtoto huko hali mbaya. Narudi nampeleka hospitali aonekane maumivu. Nikamwambia dada wewe nenda kaletee maji, acha nishinde na mtoto. Tukajiunganisha ile misa mchana na mwanangu. Nikamwambia mama najisikia vizuri. Nikasikia misa kujiunganisha ya saa 3, misa kukomboa makazi. Basi ukasema dada alikuwa kasharudi, kanipa maji yangu. Nimeshika maji huku mafuta huku naombea. Nilipomaliza kuomba ukasema ingieni ndani mwage maji. Nikaingia kumwaga ndani maji, natoka nje. Nakutana na yule yule chura tena. Ananiangalia. Sasa ndio chura siku ile. Uzuri mama alikuwa ananiambia nakumbuka historia ya chura. Chura mwenyewe yuko hapa, anakuja kuangalia akakimbia ndani kajifungia. Basi mimi nikaanza kumtoa yule chura nikampeleka kabisa katika ukuta. Nikamwambia kama we chura Mungu basi utavuka msalaba huu. Kama sio chura Mungu hautavuka msalaba na nikukute umekufa. Namwagia maji ananiangalia, namwagia maji ananiangalia. Hivyo fika saa 5 nikasema ngoja nikalale. Kiamka asubuhi nitaangalia. Kufika asubuhi namkuta chura amepasuka.
Umepasuka tumbo.
Tumbo alikuwa amelala hivi lakini yuko kwa juu hivi. Kapasuka tumbo, mautumbo yote yametoka, natoa funza asubuhi ile saa 12:30. Na nzi, sijawahi kuona nzi mimi asubuhi lakini leo nimeona. Nikamwita dada, dada njoo one, unaona ile chura? Basi nikaondoka zangu. Nikiwa njiani naenda kazini, ndio ananiambia pita huko ya Tazara haina foleni. Tumesimama kidogo, traffic na Twitter. Hii naona hela coin zinaanguka mbele ya, inatoka gari kwenye gari huko nyuma zinaanguka kwenye kioo changu, zinaanguka kwenye bonnet.
Zinatoka juu ya gari yako.
Coin kama shilingi 500 za sasa, lakini ndogo ndogo sana, zinaanguka mfululizo. Sasa huyu nyuma yangu anashangaa, mbona bodaboda anakimbilia? Bodaboda anakimbilia kuziokota. Mmoja akamwambia, hao wadada wa siku hizi hao usione hivyo, hao wachawi hao. Hilo jini hilo. Sema ngoja tu niende, nikakaza mwendo. Fika ofisini na wasimulia wenzangu. Kidogo dada ananipigia simu, mama, nafagia uwanja. Katika yule chura naona gamba la nyoka, alafu naona na kinyesi cha mtu. Nazunguka dirishani kwako naona kitambaa cheusi na chekundu kimefungwa mafungu 7. Nikamwambia sasa hapo ufanyeje? Simu yako ya kitochi, nenda kwa jirani, omba upige picha. Sasa jirani saizi nitatoa wapi mama? Nikamwambia basi kapake mafuta mwamposa mkononi, choma moto. Ile dada anapaka mafuta achome moto, akapofuka akaona.
Akapofuka.
Anaanza na mama sioni tena, mama sioni tena. Mimi nilikuwa kazini nimechanganyikiwa. Nampigia mume wangu, bwana, mimi kwambia mafuta nini? Nenda wewe sasa nyumbani, twende hoti.
Yeye akatoka kazini, na mimi katoka kazini, tunakuta nyumba imejaa. Kumbe dada akajifungia yuko ndani. Pa kuingilia hamna. Kabidi majirani wanisaidie, wakaruka geti, wakaenda wakavunja mlango wa grill ya nyuma, wakaingia chumbani, wanamkuta haoni.
Haoni.
Anapiga kelele, sioni jamani, sioni, sioni, sioni. Wanalazimisha naye njoo haraka. Mimi nikaendesha kama sina kizuri. Fika nyumbani kweli namkuta dada haoni. Namuita. Sasa jina lake mimi aliniambia Shura. Kumbe naitwa Mekrina. Naita Mekrina Shura Shura. Huyu mwanangu anamuitaga Mekrina. Mekrina. Mimi mama nimerudi, ndo akafungua macho. Sikuoni mama, nikachukua mafuta nikampaka, nikachukua maji wakanisaidia kupanua mdomo nikamnywesha. Ndio pale alipo akaanza kusema sasa. Huyu kaingilia kitu ambacho hakimuhusu. Hivyo vitu alivyovichoma moto havikulengwa yeye. Alilengwa mwenye baba na mama wa nyumba hii. Yeye kielele chake ndo tumemfanya tumpofue. Mimi nikawa naomba, naombeni msimpofue.
Unawaomba. Aha.
Nikasema msimpofue kwa sababu mhusika ni mimi, shughulikeni na mimi, mtoto watu mumwache. Wakasema tunamwacha. Nikamwambia basi shughulikeni na mimi. Mimi ndio nilidili na chura, lakini sio huyu. Wakasema tunamwachia dakika chache. Baada hapo kweli namuona ananiangalia. Naambia uko sawa? Niko sawa. Naambia mama tukimbie kwa Mwamposa.
Mtoto.
Dada wa kazi. Nikamwambia twende, akasema twende kwa Mwamposa mama. Mume wangu naye kaja anasema mimi naona kimbieni huko huko kwa Mwamposa. Wewe unafanya nini? Mkimbize.
Aha.
Mkimbize haraka mtoto watu kwa Mwamposa, naye kimbia kwa Mwamposa. Sasa kwa nini unavua nguo za kazini? Nenda hivyo hivyo.
Na nguo za kazini.
Hivyo hivyo na nguo za kazini. Nikugeuzia gari, kageuza gari, basi nikampigia mdogo wangu nikamwambia niko mbele naweza nikashindwa, naomba twende wote nisindikize. Kwa hiyo nimekuja naye huyu binti na mdogo wangu pia.
Oh, mume wako alikuwa haamini, sasa hivi anza kimbia.
Kwa kweli kaniambia nenda, yani naomba ukimbie na huyu binti kwa Mwamposa.
Njoo hapa. Kimbieni njoo.
Martha na Makrina.
Ulichokuwa unasikia kinakupiga ni wapi?
Sogoni kwa nyuma.
Sasa hivi
Akipigi tena.
kimekufa. Haya. Wewe ulikuwa unachoma vitu vya watu, ulikuwa unachoma.
She was burning the witchcraft.
Ha?
Mama ameniambia nichome.
Ulipoanza kuchoma ukasikia nini?
Yaani kabla mama hajaniambia kwamba nichome, nikataka kufagia. Kwa hiyo nikachukua kimti nikawa nachokonyoa vile vitu. Mara ghafla nikapigwa shoti. Nikasema ngoja niende nikachukue ndani maji ya Mwamposa. Nilipofika ndani nikachukua mafuta nikapaka mkononi. Nikatoka hapo ndo nikampigia simu mama, nikamwambia mama, mimi naona vitu vya maajabu. Nikachukua vile vitu, mama akaniambia hivi, chukua hivyo vitu nenda kavichome baada ya kuvizika. Mimi nikavichukua vile vitu nikaanza kuvichoma. Baada ya hapo nilivyokuwa nimevichoma nikaona giza, giza, nikaanza nilikuwa sioni kabisa wala kuongea tena.
Ukawa huoni kabisa.
She burned the evil things, and after burning, she became a deaf, lamb, blind.
Blind.
She became a blind. She could not see.
Hallelujah. Sasa haya ni mambo ambayo yanatokea na yanaharibu maisha ya watu.
These things which are happening, they destroy people's life.
Lakini Mungu amenituma kufungua maisha ya watu.
But God has sent me to deliver people's life.
Sema amen.
Say amen.
Sasa ni vitu ambavyo vilikuwa vinapambana na huyu na vinataka kupambana na familia yake.
So the things which you have been fighting with that, they start fighting with her family.
Lakini kwa neema ambayo Mungu ameiachilia,
But the grace which God has released,
kila waliohusika kuachilia hivyo vitu vinawarudia wao.
every participant to release these things, it will go back to them.
Na wao ukasema niwasindikize.
Ndiyo, Benadeta ni dada yangu, alinipigia simu wakati niko kazini.
Okay. Akasema mambo yameharibika huko.
Ndiyo, nikamwambia, yani wazo lilionijia, nikamwambia twende Kawe, tusiende kokote.
Pigie Yesu makofi. Mmeshavichoma eh?
Ndio.
Haya, muwe na amani.
She also said she was tormented with the nightmare that she was fighting with somebody in the dreams. And after taking the anointing oil, she found the floor, which they are going to show us very soon on the display.
Jesus. Jesus.
Name of Jesus. Jesus mighty name. Jesus. Jesus.
Right now is our time to